Boy, call me number one.
Bana, nimepita mtandaoni nimeenda kugundua kwamba watu wengi sana wamegundua kwamba Harmonize inawezekana basi anamiliki mguu wa kuku. Sasa ukiangalia katika upande wake wa kulia wa suruali aliyokuwa ameivaa, basi kuna kitu ambacho kimejichora kiasi cha kwamba watu wengi wameamini kwamba ule ni mguu wa kuku, ule ni ulinzi shirikishi, ule sio uganga wala sio mkanda wala sio kipande cha simu, ule ni mguu wa kuku. Harmonize alienda katika moja kati ya pati ambayo Lamata alifanya. Basi katika pati hiyo watu wengi walikuwa wamevaa vijora, lakini pia walikuwa wamevaa nguo za kulalia. Sasa nguo ni dress code ambazo zilikuwa zimepangiliwa kwa ajili ya watu hao. Lamata alifanya sherehe hii kwa ajili ya kuhamasisha na kufanya vitu viende katika standard ya hali ya juu, kwa sababu amefanya burudani kwa muda mrefu, hususan katika swala zima la movie. Na Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye alialikwa katika siku hii, na kujaribu kuangalia basi katika nguo yake aliyokuwa ameivaa, basi kuna kitu ambacho kimejichora na watu wengi wamejiuliza, je, Harmonize anamiliki mguu wa kuku? Harmonize ameenda na ile mguu wa kuku wa nini? Usizani ile ni simu wala usizani kile ni kipande cha mbao. Yaani sio mtu wa kuigiza mbao mbao aweke kwenye suruali. Bana, huu ni ulinzi. Kwa mfano kuna mastaa tofauti tofauti ambao wanamiliki hizi vyuma. Sasa kwa sababu ya ulinzi wao na title walionayo kwenye game, msanii kama Harmonize kumiliki chuma kama hiyo hapo sio kitu cha ajabu sana. Na ukijaribu kufuatilia nyuma ana bodyguard, na kama unashakumbuka kuna kipindi fulani aliimba nyimbo moja na Mwana FA akasema kwamba kama utamwona Mudi Mnyama hayupo nyuma, basi pembeni yuko na chuma. Sasa chuma hii imeonekana kabisa kwamba hii sio suruali wala sio kaptula iliyojichora katika upande wake wa kulia. Basi kama unaweza kuangalia vizuri katika video utagundua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimejichora cha ziada, na katika kujichora huko inaashiria kwamba haya yaliyojichora basi ndicho kilichosemwa kwa asilimia chache, lakini sina uhakika. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.